Naitwa John Kondoro, ni mwenyekiti wa bodi ya shirika la reli na nawakaribisha sana katika mradi wetu wa kimkakati. Nipende kusema tu kwamba tuna miradi miwili, lakini mradi wa kimkakati ni huu ambao tunaita SGR, lakini kwa sasa hivi serikali inatekeleza miradi miwili, inakarabati reli yetu ya kati kwa fedha ambazo zimekopwa kutoka Benki ya Dunia na kazi inaendelea, lakini pia tuna ujenzi wa reli kwa teknolojia mpya na ambayo itakuwa na kasi kubwa kuliko reli ambayo iliyopo sasa, ambayo hii iliyopo sasa baada ya ukarabati treni itakuwa inakwenda kwa spidi takriban ya kilomita 70 kwa saa. Lakini kwa reli hii mpya ambayo inajengwa kwa teknolojia mpya SGR, tunatarajia kwamba spidi yake itakuwa kwa reli ya abiria itakuwa spidi ya kilomita 160 kwa saa na ya mizigo itakuwa ni kilomita 140 kwa saa.
Tunachokitekeleza hapa kiko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hatufanyi kitu nje ya ilani. Ujenzi wetu wa reli hii ya kati uko katika awamu tofauti tofauti. Awamu ya kwanza tunatoka hapa Dar es Salaam tunaenda Mwanza na kutoka Tabora kwenda Kigoma. Lakini vile vile baadaye tutatoka Uvinza kwenda Msongati, tutatoka Kaliua Mpanda kwenda Kalema, ambao upande wa Kongo kuna Kalemie. Tutatoka Isaka kwenda Rusumo, Rusumo Kigali, nafikiri mmeshaona kwenye taarifa za habari. Lakini tunatoka Kigali kwenda Kongo. Hiyo ndio awamu hiyo ya kwanza. Lakini kuna awamu nyingine ya kutoka Mtwara kwenda Liganga na Mchuchuma, na tunapozungumza sasa hivi tuko kwenye hatua nzuri sana. Baadaye mambo yatakapokuwa yameiva mtayasikia. Lakini tuna reli nyingine ya kutoka Tanga, Moshi, Arusha, Musoma, na yenyewe tunaendelea katika hatua za kitaalamu, wanaita upembuzi. Tutamaliza Oktoba na hapo tutaanza utekelezaji. Ukiacha mradi huu kama alivyozungumza mwenyekiti wangu, tuna mradi wa ukarabati wa reli ya kati. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu wakati tunaendelea ujenzi ni lazima tuhakikishe kwamba huduma ni salama na reli yetu inapitika. Mjue kwamba kuna maeneo mengine, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu, hayafikiki kwa barabara, wanategemea reli. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kuimarisha reli hii kabla tujahamia kwenye reli mpya. Lakini ninapozungumza vile vile tunarudishia reli ya kutoka Tanga kwenda Arusha, Moshi, Arusha. Ninapozungumza tumeshaingia tayari Kilimanjaro. Wiki ya kwanza ya mwezi wa 7 mzigo wa kwanza utaingia Kilimanjaro kwa reli. Kwa hiyo tunairudishia, na mwezi wa 9 tunategemea kupeleka treni yetu ya abiria kwenda Moshi. Kwa hiyo na kule tunairudishia ni mradi mwingine mdogo ambao tunautekeleza ndani ya TRC. Sasa katika utekelezaji huu tunaanzia hapa Dar es Salaam, kuna awamu mbili. Dar es Salaam kwenda Morogoro ambao ni kilomita 300. 205 za njia kuu, 95 njia za michepuo na masholi ambao mtaenda kupaona. Lakini tunatoka Morogoro kwenda Dodoma ni kilomita 442. 366 ni kilomita za njia kuu na 86 mchepuo na sehemu za kupishania. Kwa jumla kuanzia hapa mpaka Makutupora. Labda nisahihishe kidogo, najua Makutupora inayojulikana ni ya Dodoma. Makutupora inayozungumzia hapa ni ya Singida. Kutoka Dodoma kwenda Makutupora ya Singida ni kilomita 100. Kwa hiyo ujenzi huu umeshaingia Singida tayari.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa sababu natoa shukrani kwenye mradi mkubwa wa reli, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu yeye kipekee ndiye tuliyemkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kwa heshima ambayo nimepewa kwa niaba ya wenyeviti wa mikoa na wajumbe wote wa halmashauri kuu ya mkutano mkuu wa taifa, niseme mradi tumeuona. Mradi ni mkubwa na wenye thamani kubwa, mradi ambao ni wa maendeleo makubwa. Kwa hakika sisi wana CCM tuna jambo la kujivunia. Hata wale wenzetu wale wasioona na wasioamini, ninaomba niwashirikishe waamini, na wasipoamini mawe yatasema kama wao hawataki kusema. Ninamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo anaisimamia ilani kwa madhubuti mkubwa na kwa kuthubutu sana sana. Sisi wenye viti wa mikoa tuko nyuma yake, tunamshukuru na kuendelea kumsukuma afanye kazi, tukishirikiana pia na wajumbe wote wa NEC. Tumekuja kuhakikisha utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi unatekelezwa barabara. Sisi tutakuwa mashuhuda, tutasema mahali pote ndani ya nchi hii na ndani ya vijiji na vitongoji, haswa tunapozingatia pia kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Watanzania wajue serikali tuliyoko nayo madarakani ni serikali ya kutekeleza yale ambayo tuliwaambia. Mradi huu ni mkubwa kama ambavyo tumesema na tulivyoelekezwa, lakini nishukuru pia kwamba reli hii ambayo ni ya kisasa kabisa, pamoja na reli ya kisasa tumejitahidi kufufua pia zile reli za zamani itakayoanzia Dar es Salaam, Tanga, Kilimanjaro na Arusha na baadaye Musoma, ili Watanzania wote tufaidi yale ambayo Watanzania tunataka kufaidi. Na kama ambavyo tunawaambia serikalini ya wanyonge, tumejidhihirisha waziwazi kabisa.